Imeongelea kwamba uifu. Amen. Na upike huyo mnyama hivi, usile nyama roho ambayo iko na damu. Amen. Mathayo 15:20. Sorry, Matendo ya Mitume 15:20. Tunazipataje hizi roho za wanyama?
Matendo ya Mitume 15:20. Bali tuandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongelewa songolewa na damu.
Songolewa.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake.
Toshea hapo. Ukirudi kule nyuma, soma vizuri mwanzo alafu uketi. Hiyo hiyo mstari. Matendo ya Mitume 15:20.
20. Bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi
Bali tuwaandikie ya kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na usherati
wa sanamu na usherati na nyama zilizosongolewa
na nyama zilizosongolewa na damu.
na damu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi mistari ya hapo juu kidogo kabla ya kufika huo mstari wa 20, hawa ni mitume kina Paulo walipokuwa wanahubiri katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli ama Wayahudi walikuwa wanajua kwamba injili ni ya kwao. Amen. Kwamba hii injili Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya Wayahudi, alikuja kwa ajili ya sisi wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na tukapewa kanuni na mtume wetu Musa, akatuambia kwamba tutahiriwe, akatuambia kwamba tusikule damu, akatuambia kwamba zile sheria zote wakazikariri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uitwe Myahudi ulikuwa unastahili kutimiza sheria hizi. Amen. Unastahili kufuata maagizo hayo kikamilifu ndio uwe Myahudi kamili. Amen. Injili kina Paulo sasa wameipeleka kwa mataifa, watu wasiokuwa Wayahudi, Wasamaria, pengine Wakanani, Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanahubiria. Sasa Wayahudi wale wachanga wachanga wakasema kwamba ili kwamba hawa watu waruhusiwe katika kundi letu, lazima atakayekuja atahiriwe. Amen. Lazima atakayekuja awe kama vile sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akaangalia, lakini haya yaliambiwa kina nani? Ama walifundishwa kina nani? Yalikuwa maagizo ya kina nani? Musa hapa alikuwa akiongea, alikuwa anaongea na wakina nani? Ama Mungu alikuwa anawaelekeza wakina nani? Wakaona kidogo hapa kuna utata. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tunakuwa na utata kwamba tusinywe damu, alafu sasa wengine damu ndio chakula chao. Kama sisi staple food yetu ni mahindi, wao staple food yao ni damu na maziwa. Amen. Sasa tumeenda huko, alafu sisi tunasema kwamba atakaye kunywa damu huyo ni mwenye dhambi, na wale wanakunywa damu kutoka kuzaliwa kwao, mababu zao waliwafundisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema kwamba sisi mitume acha tumtafute Mungu, tumuulize Mungu sasa hivi, wakati ukileta injili kwa Wayahudi ulisema haya, hivi injili inaenda kwa mataifa, wao nao wanastahili kuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Neno, kuna mstari hapo unasema kwamba ikampendeza Mungu na sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wao kina Paulo, ilimpendeza Mungu pamoja na wao mitume waliomuomba Mungu kwamba yaandikwe haya. Sasa yale ambayo wameyasoma unaweza yarudia.
Bali tuwaandikie kwamba
Bali Ili tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na usherati na nyama zilizosongolewa ambazo damu yao haikumwagika.
wajiepushe na unajisi wa sanamu na usherati na nyama zilizosongolewa
Alafu na nini?
Na damu.
Na damu, wasinywe damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee Gabriel, umepata jibu ya mtura ama si mtura? Nyama iliyosongolewa ina shida gani? Eh? Haina shida. Biblia haikutoka damu. Hiyo ndio shida yake. Eh? Bado iko na uhai wake pale ndani, si ndio? Eh? Bado iko na uhai wake pale ndani, haukutoka. Kwa hivyo ukila umekula pamoja na uhai. Hiyo ndio tofauti ya nyama iliyochinjwa na iliyosongolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakaambiwa kwamba wajiepushe na usherati, wajiepushe na kuabudu sanamu ama unajisi kama huo, pamoja na nyama ambayo uhai wake haukutolewa, alafu na hiyo damu yenyewe wasinywe. Kama walikuwa Wamasai waache kunywa damu sasa. Amen. So Paulo anasema kwamba hii ndio injili ambayo wanapelekea, ama haya ndiyo masharti ya mtaifa ili kuja kujiunga na injili ya Yesu Kristo, kuja kujiunga na wokovu, ni aepukane na vitu hivi vya lazima. Amen. Uasherati usionekane. Sikia kufafanua, manake yametajwa haya yote. Uasherati ndio dhambi ile ambayo inaua roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unakufa dead kiroho na kimwili. Amen.
Amen.
Yaani haikuui peke yake kiroho, inakumaliza mpaka kimwili. Halo.
Amen.
Sijui kama mtu anaelewa hapa.
Amen.
Nakufaje kimwili mimi nayefanya uasherati?
Mwalimu,
Na uliza.
na swali. Vile vinyama vile visongo ambavyo tunapiga kwa panga, vile vyakula ama tusili mara
Ni kati ya yale ambayo tulikuwa tunayafanya tukiwa hatuna fahamu. Maana tulikuwa tukikalenga ili mradi kameanguka ni kakwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo hii kuna watu ambao wanakula damu, wanakula nyama zilizosongolewa. Amen.
Kwa mfano ukiwa umekapiga na kametoka damu,
Umekapiga kametoka damu pale ulipokapiga, hakajachinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Umekatega kakashikwa shingo kakafia hapo, nikakwako, lakini sasa kamekufa na uhai wake ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukila unachanganya nyama pamoja na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa? Tumeelewa. Kuna mtu ana dukuduku swali huko. Steven.
Kwa hiyo kitako hakuna.
Eh? Vizuri. Eh? Kashike kakiwa hai ukachinje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tungekuwa kwa mada ingine tungeangalia wanyama ambao wanaliwa ambao hawaliwi pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa hii kuna mahali ambapo pamejibiwa katika Agano Jipya, ile ya zamani ikabadilishwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu akasema kwamba hakuna kilicho najisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia kuna wanyama waliwao na wasioliwa. Na hata leo hii tunapoongea kuhusu roho chafu ama mbaya za wanyama, haimaanishi kwamba kila mnyama ana roho mbaya. Amen.
Amen.
Wengine wana roho nzuri. Amen. Nikwambie, mbona Yesu Kristo akafananishwa na simba wa kabila la Yuda? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamechukua kipengele gani hapo? Tungekuwa huko tungefafanua zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
So tunaongelea kuhusu roho chafu zinavyofanya kazi kutoka kwa wanyama zinaingia mwanadamu na uchafu wao ule zifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi nikasema kwamba roho chafu kwa mfano ya mbwa inapomuingia mwanadamu ni yale machafu ya mbwa ndiyo yatakayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Roho kama huyu akikuuma ama mbwa kama huyu akikuuma inakuwaje? Unashikwa na wazimu. Amen. Unashikwa na magonjwa. Amen. Roho ya nyoka, unaota unaumwa na nyoka alafu unaamka unasikia nyoka anatambaa. Ni ile roho. Hata inaweza kuwa hukuumwa live live. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kawaida ya nyoka si akikuuma bado utasikia anatembea huko mwilini. Na inakuwa hivyo. Maana huo ndio ubaya wake. Amen. Tatu, kupitia kwa waganga ama waaguzi. Kitabu cha Isaya 8:19. Ingia kupitia kwa waganga ama waaguzi. Tunapoenda kwa hawa wanatuwekelea hizo roho.
Nitasoma.
Ehe.
Na wakati watakapokuambia, narudia, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na wachawi walio kama ndege na kunong'ona.
Ndio.
Je,
Rudia, waliao kama ndege na kunong'ona.
waliao kama ndege na kunong'ona. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Amen.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi roho tumesema kwamba ni roho sana sana za viumbe vilivyokufa. Amen. Hata ile damu hii kiumbe huwa imeuawa. Amen. Sasa Isaya anauliza, anasema kwamba wanapokuambia uende kwa waganga ama kwa waaguzi, Bwana Yesu asifiwe, mkaulize nini? Mnaenda kufanya nini huko? Msomaji,
Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo
ukatafute habari huko kwa watu wachawi ama wenye pepo
na kwa wachawi walio kama ndege
waliao kama ndege na kunong'ona.
na kunong'ona. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi walienda kwa waganga? Tuambiane ukweli. Saa hii umeokoka, lakini si wangapi walienda kwa waganga? Haujafika, haujapigwa chale, eh? Haujapewa hirizi. Ulizaliwa mwaka gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Basi wangapi wameona waganga wakifanya kazi zao? Allah. Amen. Biblia inasema kwamba waliao kama wanyama. Mshawaona hayo nyinyi ambao mliwaona? Na kunong'ona. Unapoenda kwa mganga unamsikia anatoa masauti kama, alafu anaongea na vitu ambavyo havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hebu nyinyi ambao tulifika kule katika mahekalu na madhehebu ama ni huko chini ya miti mikuu Palani. Bwana Yesu asifiwe. Nitajie kitu ambacho unakiona mpaka leo.
Ama unakitarajia ukifika kule? Ile mazingira ndio ujue kweli hapa ni kwa mganga hapa. Ehe. Mzee Gabriel? Kidonga. Kibuyu. Ehe. Nyungu. Nyungu. Kitu kingine? Mama? Sauti za kutisha. Alafu ni wewe mtoto wa Bwana Yesu asifiwe. Anakutaja majina ambayo hujamwambia. Sasa hapo ulipofika, toa viatu, toa na nguo, alafu geuke kinyume nyume. Bwana Yesu asifiwe. Milio ya ndege na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Hamjataja, hamjafika huko nyinyi. Kule ndio utaona vichwa vya nyoka imeangikwa hapo na kijiti. Unaona fuvu la mnyama mkali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mganga simba ameweka fuvu la simba pale. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka pale fuvu la nyati, pembe zimeinuka hivi. Sema yes, hapa nimefika kwa mwenyewe kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maanake zile picha unazoziona pale unasema huyu anaoperate na vitu ambavyo si vya kawaida. Amen. Maana hao ndio washirika wake, hao ndio maagenti wake ambao anawatumia ili kwenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha nikufunulie siku ya leo hii vile vitu ambavyo unaviona anawekelea pale, hivyo ndio vitu ambavyo amepewa mamlaka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yeye kama kuna nyoka anaweza akaagiza nyoka akaenda kufanya kazi na akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna nyati, wewe ambaye huwezi ukakaa karibu na nyati, yeye ana mamlaka ya kuagiza nyati aende kufanya kazi na arudi. Lakini anaagiza nyati yupi? Anaagiza roho ya nyati. Bwana Yesu asifiwe. Iende kufanya kazi alafu irudi. Sasa anapoanza kutoa yale masauti, obviously atatoa masauti ya kufanana na wangapi waliwinda vitongo? Si hata wewe Kaguhu unakaa tu mwindaji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maarifa ambayo wawindaji wa ndege, vindege kule, anaenda anaweka mtego wake pale juu, ulikuwa unaitwa ulimbo, alafu anajificha mahali, anaanza kutoa sauti za vile vinyama, alafu vinasikia oh, tunaitwa. Vinafanyaje? Vinakuja, vikitua pale vimenaswa. Bwana Yesu asifiwe. Waganga nao wanafanya vile vile, wanatumia sauti zile kuita roho za wale wanyama ili waje wawatume katika kazi zao. Amen.
Amen.
Sasa wewe utapewa ishara tu, utaambiwa sasa, kwa ile kazi ambayo unataka nikufanyie, enda ukaniletee kucha za simba, enda ukaniletee jino la simba. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukaniletee kuku. Unaleta huyo kuku, alafu anakuchukulia manyoya anakuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia tembea na hii kila mahali utakapoenda, hakikisha kwamba hiki kihirizi hiki uko nacho, maana umepewa kitu ambacho ni ishara. Yule mnyama kwa aidha harufu ama katika ulimwengu wa roho wanaona chochote kilicho mwilini mwako, wakiona wanajua hapa tu naweza ingia kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ninataka niwe mimi ndio kusema pale ndani ya nyumba. Ninataka mimi ndio niwe kusema pale nyumbani kwangu. Mume wangu akija awe hana sauti lolote nitakalomwambia, ananisikiza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kule msituni nani kusema? Simba. Unaambiwa sasa Mletee ngozi ya simba ama jino la simba ama kucha za simba, alafu anakwambia kwamba sasa anakufungia fungia vizuri, anakwambia aidha utembee nayo ama ukaitafutie mahali kwa siri yako pale ndani ya nyumba uiweke. Sasa baba akitoka kule nje, wakina mzee Gabriel hao wanatamba wakiwa kule nje, wanasema mzee Gabriel unreachable, unapproachable, mzee ni mkali ajabu. Lakini mzee Gabriel akiingia ndani ya nyumba, mama yangu we, amekutana na simba, hana la kusema. Bwana Yesu asifiwe. Anafyata mkia, anakaa asikize kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule mwanamke ameingiziwa roho ya simba. Kwa hivyo kila mzee Gabriel anapokutana naye hivi katika roho anaona simba. Bwana Yesu asifiwe. Anapoongea badala asikie sauti ile ya kupendeza ya mahaba mahaba ya zamani, anasikia simba ananguruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingiziwa hizo roho kupitia kwa waganga na waaguzi. Tumeenda kuaguliwa, tunawekewa roho ya mnyama inatenda kazi ndani yetu. Amen.
Amen.
Nakaa hamnielewi. Ni wangapi washaona siku moja watu wanaombewa tu mahali kama hapa, alafu sijui anaanza kutambaa kama nyoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mienendo ilikuwa ametoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana kule ndani sasa ameinuka yule roho atendaye kazi ndani yake ambaye ni nyoka, na anaanza kutoa ishara za nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini in real sense huyu si mwanadamu pamoja nasi, ila atendaye kazi ndani yake ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta pole mama kwa kutumia. Huyu mama nafikiri kama amezidi uzani anaweza kuwa kilo 65. Alafu sasa anakumbana na wazee kama hao, mzee Gabriel, mzee Kombe, wazee kama sita. Mama amelipuka huyu, hawamuwezi, ana nguvu za ajabu. Ametoa wapi? Ni ile roho iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na njia mojawapo tunazipata kutoka kwa wachawi, waganga ambao wanaziita kupitia sauti za wanyama ama minong'ono. Bwana Yesu asifiwe.